Watu wangu ni aje? Welcome to my channel mazee, the Kenyan American Home. Hizi njugu nilibuy home. So wacha niziweke kwa container nikulange polepole tukiongea hapa hivi. So karibu sana by the way, if this is the first time unanijoin, na feel free, feel free, feel at home mazee. So guy, nimekuja hapa niwaambie vile kiliniramba. So nilifaa kutoka home tarehe 26. So after Chrissy Boxing Day saa 5 usiku. Mimi nikaenda story zangu tu, nilienda story zangu, I think nilienda sherehe the previous night. Alafu sasa nilikuwa na nas kukua out like the whole night. So mchana nimelala, kuamka kuna shughuli nilikuwa naenda kufanya, nilikuwa naenda shopping. So nikaenda shopping like the whole day. Shopping the whole day inanirudisha. So flight yangu inafaa kutoka 11 p.m. Ilikuwaga Air France. Na mimi nimeenda shopping the whole day, nimepoteza track of time. Unajua tu ile tu yani na Wakenya na nini. Nilikuwa na anko yangu, anko yangu ndio alikuwa amenipeleka. Nikapiga shopping, hii shopping, hii shopping hapa hivi, shopping ya spices ya nini, ya Naivas, hiyo hiyo hiyo. So kurudi home, narudi I think ilikuwa kitu saa 1. Saa 1 ndio nilikuwa narudi home. So nimerudi home saa 1, lakini bado nikakumbuka chapo, zile chapo zangu 500 nilikuwa nipikiwe. Nakumbuka, aya, by the way chapo bado sijapack. So sasa ni kung'ang'ana kutoka mahali nilikuwa naishi mpaka home. Naenda home juu home chapo zangu by the way zilipikiwa home. Mother alipatia nini? Alipatia wamadha kadhaa hapo hivyo wapike. Madha kaa watatu hivi, akawaita wapike machapo. So nimefika so 7 ndio nimeingia mahali bag zangu ziko, mahali nilikuwa naishi. Nimepack pack mabag, tumezingiza kwa magari, tumetoka tuende sasa home kwa mother. Home kwa mother tupack machapo. Alafu tuende airport. So mimi kuangalia ya France. Ya France wanasema bags zinachekiwa up to 60 minutes. So ukikuwa hapo before 60 minutes uko sawa. Hivyo ndo wamesema kwa website yao yote. So mimi najua okay, tunafaa kutoka 11:30. 11:30 tunafaa kutoka 11:30. Saa ni saa 1. So niko na time. Mimi nikipanga nini yangu niko na time. Lakini sasa ile harakati ya kuchukua bags, kupack bags zangu, bags zilikuwa zimepakiwa, wife alikuwa amepack nikiwa shopping. Hiyo ilikuwa tu kuziload mostly. Sawa. So tumeziload, tumeenda home kwa mother. Tuka kwa mother tuende tunachukua machapo. Kufika pale hivyo ndio wanamalizia kupika. Malizia kupika wakiweka chapo kwa zile mapakiti za pembe na X. So chapo zimewekwa hapo hivyo, nimeenda hapo tumeselect. Unajua tu Kikenya. Kenya tu yani hata uko una haraka aje ukifika tu yani Kenya unasemaga wakwambiaga ukifika Kenya utatupa watch. Juu watupa watch mtu wangu juu utaitumia. Watu hawakuagi on time. So tulifika hapo kitu saa 2. Saa 2 mazee tumeninia ayayaya. Chapo tulitoka hapo, chapo zimelodiwa, zimepakiwa, tumeziweka kwa bags. Sasa ni kuchomoka. Yaani kuchomoka, tunachomoka tuende airport. Saa hii mtu wangu 8:45. 8:45 ama 8:45 hapo 8:30 something. Ndio tunatoka tuende airport. Hiyo siku bypass wamefunga. Unajua Southern Bypass ndio inakuwaga unachukua nini unakata unaingia mpaka airport. Southern Bypass hiyo siku hiyo nini walikuwa wamefunga. Walikuwa wamefunga, so tunatumia Ngong Road mtu wangu all the way tuingia airport. Hiyo imechukua extra time. Imechukua extra time, lakini mimi nikiangalia naona okay 11:30, 10:30 ndio itakuwa 60 minutes. So mi nafikiria tukiwa hapo about unaona 8:45. 8:45 naona bado tuko sawa. Tukiwa hapo about 9:30 bado tutakuwa sawa. So madereva akavuta nini magari na nini, tulifika airport about saa 3. Saa 3 na Saa tatu na 40. Saa 3 na 40 ndio tulikuwa tunaingia airport. Ndio tumekimbia teketeke na familia, oh, ndio tuende. Juu unaona 9:40 tuko sawa bado. 9:40 tuko sawa, tutaingia pale na bag zetu tuzicheck in. Alafu tukuwe na enough time ya kurudi kuambia watu bye. So tumeingia. Tumeingia airport mtu wangu na mabag zetu tumesukuma. Kwenda kuingia airport, kumbe gari tulikuwa na gari kadhaa, tulikuwa na bags kaa 9. Bags kaa 9. You guy my guy. Bags kaa 9 mtu wangu tumeingia airport tunapata kuna gari ingine ilikuwa na baba bags bado ija unloadiwa. So tukasema acha tuingiage tutakujia bags. Kuingia kwenda hivyo ati kunini? Sasa anatuambia. Tena bag zetu zimepita, huyo mother amechukua bag yangu juu alisoma mavitu akafungua akasema hizi ni chapo, chapo zilikuwa warm. Yeye anambia hizo ni machapo, akafunga akafunga. Kwenda kujaribu kwenda ati tunaenda kucheck in. Sasa hiyo ni kitu 9:45 hivi. 9, si 9:45, kitu 9:50 sasa hii. Kwenda kucheck in tunaambiwa ati wamefunga gate. Niko zile za what do you mean mmefunga gate? Ati wamefunga gate. Hii flight imeenda. Mi mtu wangu hata nikwambie hapo tu ndio nilipigwa na butwaa. Juu nimesema bag 9. Juu sasa after ametuambia hivyo ndo ule msidari mwingine naye aliingia akaweka hizo bag zingine zilikuwa nje. So nimebaki hapo mtu wangu na bag 9. Ati flight tumemiss. Mimi najaribu kuambia flight tumemiss aje, tulikuwa hapa nini yeye website yenu imesema 60 minutes. Oh, asema ati ni 75 minutes. Sasa 75 minutes aje tena? You guy my guy. Sasa ile realization mtu wangu umehata flight. Hiyo ni stress ingine mtu wangu, kuhata international flight na kwanga stress ingine ngori. Sasa jaribu kuimagine mtu wangu, mimi niko hapo, mimi wife na watu wanne. Najaribu kuimagine sasa mtu wangu akitugonga na change fees. Hizi zitakuwa pesa ngapi sasa juu pesa ngapi sasa watatuitisha zaidi? Siwezi taki kuwekelea chapo, lakini chapo zilituchelewesha, but pia mimi kwenda shopping ilinichelewesha. Mimi ndio siku keep time vizuri. Mtu wangu tulikaa hapo tukangoja, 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 flight ikabodiwa, ikafungwa. Sasa tunangoja flight ifungwe, ndio hasa watuambie ni aje. Ambie ni aje, utaturibuka ama kumekuaje, tutalipa pesa ngapi? So mimi kungoja mazi kulikuwa na Wakenya watatu tu tulimiss wase, as in ilikuwa boy na dem na mimi na familia. So hao wakasotiwa wakapewa tiko zingine za kesho, yani at the next day. Mimi kuenda huyo msizi ananiambia sijui, mimi sijui kwa nini nilizungushwa hivyo. Juu huyo msee kwa kaunta ananiambia ati, akanipatia namba ya Air France ati kesho asubuhi nipige ama niende kwa ofisi zao. Huwezi nisaidia, sijui ati mimi sijui ni nini niliambiwa. Ati siwezi saidiwa. Sijui kama ni vile mimi sielewi kwa nini niliambiwa hivyo na hawa wasee wengine wa Kenya wawili walisaidiwa. So sema ni sawa, idhuru. Sasa ni kurudi na bag zetu. Bag zetu, chapo zetu sasa ziende zitupwe freezer mtu wangu tu nini sasa tu. Tumekaa the next morning naamka mtu wangu napiga. Sasa ndio nilipigwa na butwaa. Napigia hiyo namba inaingia ya France. Huyo Mfaransa anachukua simu, anamwambia, akamwambia story yangu nini vile kulienda. Nikamwambia website yenu imeandika 60 minutes. Pale tulienda tukaambiwa sijui 75 minutes. Nikampigia hivyo akasema, anaongea akasema acha nikuweke on hold niende nicheki. Taka, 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 fanya kadhalika zake nini nini, najaribu kuona vile atanirebook na nini. Bro. So kunirebook akarudi tena kwa akaniambia okay, ndio tukurebook kesho. Ananiambia tiko yako itakuwa 9,000 sijui 9,900 and something dollars. Nikamwambia wait, did you say $9,900? Ananiambia yeah, 900, 9,000. Niko zile za 9900, 9900, hiyo ni kitu kama 1.3 million. Niko zile za hata flight zangu za kukuja hazikuwa 9900, unaniambia ati hiyo ndio nalipa? Ndio aniambia ndio. Ah bro, acha nikwambie sasa, hapa ndio siri iko, nataka mnisikize. Ukiai piga hivyo tena ukureschedule, usikie umeambiwa hivyo, usiitikie tu hivyo ukaa. Juu saa ingine juu ni mzungu amekwambia, saa ingine watu wanaingizanga njeve, watu waingiza njeve, unakataa, unasema okay sawa talipa, ama unasema una cancel hiyo uende utafute ingine cheaper. Mi nilimwambia hapana, can I talk to your supervisor? Ama unitafutie siku ingine, is there another day unitafutie? Mimi silipi 9900. Ninaambia hivyo. I can tiko zangu hata zikuaga hivyo. Furthermore, website yenyu mnasema hivi na hivi si bro, mi nilikaleta shida na kitu nimejuanga wazungu kiwaletea shida na uko na stand on your rights, mtu wangu utafanikiwa ile kitu nataka. Mi nikaleta shida, nikamwambia let me talk to your supervisor. Hey, hii ni nini gani ati 9900? Mnaona ni pesa tuko nayo hapa ya kumwaga? Ama hiyo ni down payment ya nyumba? Hiyo down payment ya nyumba unaniambia ati tiko? Bro, nikaleta shida, akasema okay, wacha angalia, akaniweka on hold tena. Man, sasa nimeanza akili yangu iko zile za sasa bro, 1.2 million na nimetoka kuspend pesa yangu Kenya na familia, of which ni very expensive. 1.2 million, 3 million itatoa wapi sasa? Sasa ni kwanza tena sasa nimekuja sasa na madeni. Sasa najaribu kuima shopping na chapati zimenifanya ni bro guy nikakaa kaa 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 kaa, alafu akarudi online akasema we can rebook you the next day for free. Yeah, nikamuuliza, say that again. Akaniambia yeah, we can rebook you the next day for free. Ah, nikamwambia okay, sawa. Yeah, okay, that's fine. Bro, sasa niko hapa mtu wangu. For free. Na unasikia the next day ningeitishwa 9900. Sasa the next day after that, the 28th, ananiambia ati ni free kunini change flight zetu. Na akafanya hivyo mtu wangu, na akaniambia utapata email na nini zako zimebadilishwa. Nikasema thank you so much na nika hang up. Persistence mtu wangu. Usiaitikia tu ukiambiwa the first time na mtu na kitu. Usisitikiage tu ati juu umeambiwa kitu unaitikia unasema ndio. Unapigania haki yako. So wametufanya hivyo, lakini sasa mtoto wangu msichana tungetoka ile siku tulikuwa tunatoka alikuwa bado 1 year. Juu tulipitisha siku alikuwa asha turn 2 years. Kuangalia tiko after tushamaliza kila kitu, imebukiwa watu watano, mtoi hayuko. Sasa ni kuanza kung'ang'ana na mtoi. Na kuna boy fulani mtu wangu sijui nimtaje. Kuna boy fulani hapo JKIA, alituokolea sana mtu wangu. Huyo boy alituokolea sana. Juu sasa ingekuwa unajua sasa juu mtoi ameturn 2 years. Itabidi so tukapigia Air France, mmoja anatuambia uko sawa kama mtoi ako 2 years, ameturn 2 years uko sawa. Huyu jamaa akapigia Air France akamwambia utakuwa na shida kesho ukicheck in. Tukasema mazee. Sasa juu tungekuwa sasa the next day hiyo time tungekuja kuboard tungekuwa na shida juu mtoi anahitajika kuwa na seat, ako 2 years old. Haizi kuwa infant on lap tena. So alafu sasa ni tiko ingine sasa ya kununulia mtoi. Huyu jamaa Jomo Kenyatta mtu wangu akatuhasolia. Bro, akatuhasolia. Big up mazee, big up Mr. K. Mr. K, acha nikuite Mr. K. Big up mtu wangu mazee. Juu ulinisave tena do. Juu tukiangalia tiko ilikuwa inakuja kama 196,000 Kenya shillings. Umse alifanya mazee, alibongesha poa mpaka ile kitu tulipa tu ni fee. Fee peke yake tu ka fee. 190, sijui 100, less than $200. Bro, Na mtoi akaongezwa, alafu 28th tuli make sure tumekuja mapema. 28th tuli make sure tumekuja mapema, tukakuja asubuhi na mapema mtu wangu, si asubuhi na mapema, tukakuja mapema hiyo siku. Way before, alafu tukaenda. So experience yangu hapa ni kukuambia mtu wangu, ukihire hata flights, saa ingine hii hawa wasee wanaweza kukupanga sana. Lakini by the way, kitu moja, ukiweza buy hizo refundable tickets, lakini zinakwaga unaongeza charge juu. Kama uwezi, pigania haki yako. Mimi sikuanga na refundable tickets, nilipigania haki yangu. Juu alikuwa ananiambia ati tu wame cancel hiyo ati juu huku kuja no show, tiketi yangu imecanceliwa. Sasa ninunue tiketi ingine. You guy, my guy. Yeah? Ningelia mpaka unge. Bro, 1.2 million Januari. Unaanza kutoa babos. Eh? Hayo ni deni mtu wangu, deni ingine. Una imagine wana 1.2 million, you guy, my guy. Ukianza tu hivi nayo, na si ati ni nini, ni kurudi nyumbani. Si ati ni kulipwa, unaenda kulipwa. So, hey, bro. Hivi ndio kalini. So mimi nikajua uka 75, tafadhali ukienda airport make sure hata umeweka hiyo uko 2-3 hours before. Utaki kuingiana na stories za kurebook flight, za kucanceliwa, za kumiss flight. Juu hiyo headache mtu wangu ni ngori. Hiyo headache. Kitu mzuri tuliongeza siku 2 Kenya, siku 2 extra za sherehe. Siku 2 extra mtu wangu za kwenda Dago Market kukula nyama choma, siku places sikuwa nimefika, ni watu sikuwa nimeona, nikajaribu kuwaona. Nikajaribu kuona hizo 2 additional days. But bro, ingekuwa hasara. Ingekuwa hasara. Noma sana, noma sana. So pigania haki yako. Usitikie tu ile kitu umeambiwa. Si ni hivyo watu wangu? Na thank you so much mazee kwa members wangu mazee. Thank you for membership mazee, ile support mnanipatia. Nashukuru sana, nashukuru sana by the way. Naambiaga tu by the way pale YouTube ukikuja ukitaka kuongea na mimi one on one by the way, na sasa niko na namba ya Kenya, so tunaweza ingia WhatsApp tuongee. Ukitaka kuongea na mimi one on one, ingia pale join elite membership. Join elite membership mtu wangu, ukitaka ku have conversation, ukitaka mock interview na nini, elite membership. Kuna membership levels zingine hapo pia za man, ukitaka ma conference na nini hapo hivyo, premium. But elite unaongea na mimi. Elite unaongea na mimi na iko na mock interview hapo ndani. Fiti watu wangu mazee, shukran na hii mwaka mazee na expect ma testimony na zingoja. Niwaambia na tulianza hii mwaka na God. Na hii mwaka God atatuongoza. God atatuongoza. Mazee, si ni hivyo watu wangu? Until next time, big up man. Peace, peace.